Katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo, washiriki 1513 kutoka mataifa hayo matatu wamepewa dawa ya kinga ya Truvada sanjari na chanjo mpaka dozi zote 4 zitakapokamilika na mwili kutengeneza kinga timilifu inayohitajika kuzuia maambukizi ya VVU.
Tunafanya utafiti huu sambamba na kutoa dawa kinga ya Truvada kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo, wakati tunafikiri kwamba kipindi hicho chanjo yetu itaweza kuwa imesisimua mwili kwa kiwango cha juu zaidi. Alafu baada ya hapo watafiti wanaendelea na chanjo.
Sanjari na ufadhili wa PEPFAR, serikali ya Marekani kupitia MHRP na REA wamekuwa wakifadhili tafiti za chanjo ya UKIMWI kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania na wadau wengine.
Hizi mbili za kwanza ni serikali ya Marekani lakini kupitia PEPFAR. Hili la chanjo ni kupitia serikali ya Marekani lakini kupitia MHRP, Medical HIV Research Program, ambayo iko kwenye taasisi ya REA DOD.
Utafiti huo wa chanjo ya UKIMWI ulitarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu, lakini Uviko 19 umetajwa kukwamisha mpango huo kukamilika, ambao umeanza mwaka 2020 ukifadhiliwa na mfuko wa Jumuiya ya Ulaya kwa ajili ya mashirikiano katika tafiti, ukidhaminiwa na Chuo Kikuu cha Imperial College London. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.